Moja ya wachimbaji wadogo ambao tunaiona hata sasa ni hii ya kugombania maeneo. Inaonekana maeneo ya kuchimba sasa ambayo tunayapenda yamekuwa yanaendelea kupungua, ambayo tunafikiri yana mali nyingi yanaendelea kupungua. Kwa hiyo alitoa maelekezo kupitia Wizara ya Madini ipeleke haraka leseni za watu ambao hawaendelezi maeneo kwa muda mrefu, ili aweze kutoa leseni zile ziweze kurudishwa, maeneo yale yawe wazi, zifutwe na baadaye maeneo yale wapewe wachimbaji wadogo. Kwa swala la maeneo ya kuchimba, nimeambiwa hata Geita yako maeneo mengi ambayo yana leseni za namna hiyo, na naamini wenzetu wa madini wameshafanya kazi hiyo ya kupeleka ili rais aweze kutupa maeneo na sisi uchumi wetu wa dhahabu watu waendelee kupata maeneo mengi ya kuchimba, waendelee kufurahia kuwa dhahabu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu inaendelea kuwafaidisha na mkoa wa Geita tunaendelea kupata uchumi.
Sasa tunapowaleta wadau kutoka maeneo mbalimbali, tungeomba kwenye mkoa wetu wa Geita basi kuwe kuna structure moja. Kwa mfano, mtu anakuja kuanzisha plant, anatoka kule amekopa fedha yake, anataka kuja kuanzisha plant. Kumekuwa na changamoto ya tozo hizi tofauti tofauti kulingana na wilaya. Kwa mfano, mimi natoka Chato, halmashauri yangu na mimi ni diwani pale, lakini kuna vitu ilifanya ndivyo sivyo, kwa sababu hata hizi sheria hatukuzipitisha kwenye mabaraza yetu. Planti wanalipa service levy milioni 5. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kujenga plant kwenye wilaya ya Chato. Tuliwaconvince watu wengine waje kufanya kazi za maplanti haya. Hizi plant ndio viwanda vyenyewe kwenye mkoa wetu. Tunapoongelea hizi plant ndivyo viwanda ambavyo vinaweza vikasaidia kukusanya dhahabu, kuondoa changamoto, kwa sababu dhahabu inapatikana pale ndio final. Sasa kwenye hizi plant zetu kumekuwa na tozo tofauti. Kwanza hata dhahabu inayotoka pale kwenye plant inapokwenda kwenye elution ni lazima tulipe service levy. Sasa kwenye halmashauri zetu hasa ya kwangu wanalazimisha plant walipe service levy ya milioni 5 kwa mwaka. Hizi plant ukiziangalia, hata leo ukifanya research yako ukatumia vyombo vyako kwa mwezi, mtu hata amekuja kupanga kwako atakulipa labda milioni 1,500,000, akizidi sana milioni 2. Basi tuseme hata zile milioni mbili mbili tupige mara 12, tuangalie service levy ni shilingi ngapi, haiwezi kufika milioni 5. Sasa na hii ya milioni 5 inatusababisha watu wanakuwa na gap la kuweza kupata fedha kwa njia zingine. Wanakwenda wanamfungia mtu plant, wanamwambia alipe milioni 5. Kutakuwa na maelewano pale, anaweza mtu akawa na milioni 1 au milioni 2, anawapa watendakazi wetu, kwa sababu mimi nimepambana na halmashauri yangu, kwa sababu mpaka fedha zingine walikuwa wanachukua kwenye plain paper. Yule mtu akishatoa milioni 2 ile apewi risiti, apewi nini, ile fedha inakuwa imepotea moja kwa moja. Sasa kwa sababu wilaya yetu ya Chato zinaweza kuwa na plant kama 52, mimi ushauri wangu hao watu tukiwatengenezea utaratibu hata kulipa milioni 1 moja labda kwenye mkoa wetu wa Geita, mtu akija kuwekeza plant ajue service levy yake ni milioni 1 kwa mwaka. Hiyo inaweza ikatusaidia watu wakalipa, kwa sababu hata dhahabu zile kama